Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Habari kwa ujumla, kwa majina naitwa Kashindi Chile Sangani au watu wa Marekani wanazoea sana kutumia jina la Kashindi Tax. Mimi ndo mmiliki wa KASACO TV ambaye pia namiliki KTS Kashindi Taxi Service na kampuni zingine nchini Marekani, na kwa wanaoishi kambini Nyarugusu namiliki pia lebo ya The White Classic pamoja na Kasa Production. Nimetoka nchini Marekani kwa vitu tofauti tofauti na kwa leo niko katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu Camp. Vile vile kuna utaratibu ambao nimeona niufanyie watu ili niweze kurudisha furaha ya watu ambayo imepotea muda mrefu. Nina mchango kidogo ambaye nimejifeel kwamba kufuatana na hali ya ubinadamu niweze kuwasaidia, basi imenibidi niweze kufikisha msaada wangu katika hospitali ya H4 kusaidia wagonjwa kufuatana na kile ambacho Mungu amenijalia. Basi nitaweza kufanya utaratibu wa kuzunguka kila mgonjwa kwa sababu budget ni kusaidia watu 50. Watakwenda kupata sabuni, watakwenda kupata sukari pamoja na mchele. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuonesha upendo ili kesho kesho kutwa Mungu aweze kutubariki zaidi na zaidi. Kwa hiyo ningeliwaomba muweze kufuatilia utaratibu huu ili ipate kuwa fundisho kwa watu wengine ambao watakuwa na moyo kama huu ambao nimejitolea kwa kusaidia jamii hiyo. Pia nitakwenda kushirikiana na timu mzima ya KASACO TV ili tuweze. Pole na kuguza. Ya, kwa majina naitwa Kashindi Chile Sangani au watu wa Marekani wanazoea kuniita Kashindi Tax. Leo nimeona nitembelee katika hospitali hii. Nimeanza hiyo ni hodi ya watoto ili kutoa msaada ambao nimejifili niweze kuwasaidia muweze kufarijika pia kwa hii kidogo ambayo niko nayo. Kwa hapa niko na sabuni. Hapa sabuni. Niko na mti wa sabuni. Hapo kuna watoto wangapi? Mmoja. Niko na sabuni, niko na mchele huo pamoja na sukari. Itawasaidia hizi siku mbili tatu. Asante sana, nashukuru na pole kwa kuguza. Asante.
Jambo jambo, pole sana na kuguza. Ndio, mtoto anaendeleaje? Pole sana.
Au
Ya, mimi naitwa Kashindi Sangani. Naishi mchini Marekani. Nimetembelea katika kambi ya wakimbizi ili kuja kufanya faraja pia, na imenibidi katika programu zangu niweze nikapitia katika wodi za watoto kuja kusaidia kile ambacho Mungu ametujalia. Basi nakuja kusaidia, niko na sabuni pamoja na sukari pamoja na mchele. Sukari hii ndio, pamoja na mchele pamoja na sabuni hii hapa itakusaidia siku mbili tatu.
mtu wa
Na asante na pole na kuuguza. Mungu atasaidia. Asante. Mungu atasaidia. Habari saa hizi? Pole sana na magonjwa ya mtoto. Mtoto anasumbuliwa na nini? Pole sana. Ya, mimi naitwa Kashindi Chile Sangani. Watu wa Marekani wanazoea kuniita Kashindi Tax. Kwa leo natokea Marekani, niko hapa kambi Nyarugusu, na kwenye programu zangu niligusiwa sana kusaidia wagonjwa, na ndio maana leo niko hapa kwa kusaidia wagonjwa, na nimeanza katika hii wodi ya watoto kwa sababu hawa ndio wa malaika ambao sisi tunawajua sisi. Basi kwa siku ya leo nina sabuni pamoja na sukari pamoja na mchele, hii iweze kuwasaidia siku mbili tatu. Asante na pole sana na kuuguza. Mungu atakusaidia. Asante sana. Ndio.
Ya mi niseme kwamba namshukuru Mungu nilivyo kwa siku ya leo, kwa sababu nilivyoenda kuona watu hospitalini nisema kwamba da, kama hujauguza utajua kama hapa kambini ama duniani kuna watu ambao wanaugua. Lakini kwa siku ya leo nilivyotembelea pale hospitalini niseme kwamba Mungu anatupenda sote.
Asante. Mimi naitwa Kashindi Chile Sangani. Watu wa Marekani wanazoea kuniita Kashindi Tax kufuatana na huduma ambayo tunakwenda kuzifanya nchini Marekani. Lakini kwa leo nimetembelea kambi Nyarugusu, na kwenye programu zangu kuna ratiba pia ambayo imenigusa kuja kuona wagonjwa ili niweze kuachia hata zawadi ambayo Mungu amenijalia pia. Na kwa leo niko na zawadi kidogo, sabuni hii pamoja na mchele pamoja na sukari hii iweze kuwasaidia hata siku mbili tatu. Na pole sana na magonjwa, Mungu atawasaidia. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
au pole.
Pole sana na magonjwa. Unaendeleaje? Asante sana. Sawa, samahani labda hiyo sio muda mwafaka, lakini mimi naitwa Kashindi Chile Sangani. Watu wa Marekani wanazoea kuniita Kashindi Tax, na leo nimekuja kutembelea katika kambi ya wakimbizi na imenibidi nifike katika hospitali ya wagonjwa kwa kuweza kutimiza programu zangu ambazo zimenileta huku. Na leo nimekuja kuwaona pia, nina mchango kidogo ambao nataka niwaachie ili iweze kuwasaidia hata siku mbili tatu. Ndio, hapa kuna mtu wa sabuni. Asante sana. Kuna mchele hii pamoja na sukari hii itakusaidia siku mbili tatu. Asante sana. Mungu akubariki pia. Asante.
Ugua salama. Utapona.
Asante sana.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kaja ale dereva au la acha.
Wewe
Jambo jambo mama. Jambo. Mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Mwaendelea vile?
uendelea vipi?
Ndio. Asante sana. Mimi naitwa Kashindi Sangani Baba Feza. Natokea nchini Marekani na leo niko hapa, na kwenye mpangilio wangu au programu zangu kuna ratiba pia ya kusaidia wagonjwa, na ndio maana leo niko hapa kuwasaidia ile kidogo ambayo nitakwenda kuwaachia kwa siku ya leo. Pia pole sana na Mungu atakusaidia. Hapa niko na sabuni itakusaidia kufulia manguo, na niko na mchele pamoja na sukari itakusaidia siku mbili tatu. Mungu akusaidie, utakuwa salama. Asante sana.
Mbaki salama. Ndio. Ndio.
Yaani alikuwa anatoa sauti kwa mbali, hata kama kile kitu kilimuingia kama kusema kwamba amefurahia kwa siku ya leo tunaenda kuwaona pale, lakini haongei vizuri, hatumsikii kwa umakini. Lakini sema kwamba mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi nilivyo leo naongea, naweza kila kitu, lakini yeye anapumulia tena kusema kwamba mpaka apewe vya kupewa ndo mtu anaongea vizuri. Sema kwamba wewe ambaye bado unapumua mshukuru Mungu tu. Na bado kama hujauguza na hujaumwa mshukuru Mungu tu. Kwa sababu ni watu wengi ambao nimekuta hospitalini nasema da, namshukuru Mungu nilivyo kwa siku ya leo. Lakini sema kwamba sio mpaka uwe na vitu vingi ndio unaweza kuwasaidia, ama sio mpaka uwe na vitu vingi ndio unasaidia watu. Kwa kile kidogo ambacho uko nacho ama kwa kile kidogo ambacho bosi wetu alikionyesha kwa siku ya leo. Niseme tu kwamba Mungu ambariki tena sana tena zaidi ya sana. Nasema kwamba wale wote ambao wapo hospitalini watapona tu, Mungu atawasaidia.
Mungu awabariki sana kwa msaada wenu. Tunashukuru sana, na siku nyingine ili Mungu awabariki bado kutukumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa mama. Tunashukuru sana, nyinyi ndio mama zetu mmetuzaa. Asante pia. Okay.
Asante sana na mimi nimetoa shukurani. Huyu ni mama yangu anaugua, ni anashindwa kujieleza, anashindwa kusema. Nimemtolea shukurani yake. Mungu azidi kubariki katika kazi zako zote.
Asante sana.
Asante.
Na niko na huyo hapa.
Hodi. Jambo jambo. Unaendeleaje? Pole sana na magonjwa. Asante. Mimi naitwa Kashindi Chile Sangani. Watu wa Marekani wanazoea kuniita Kashindi Tax kufuatana na shughuli ambazo nakwenda kuzifanya nchini Marekani. Nimetokea Marekani na leo imenibidi nitembelee katika kambi ya Nyarugusu hii ambayo nilikulia ndani ya kambi, na kwenye programu zangu ilibidi niweze kufanya msaada huu ambao nimekwenda kufanya kwa siku ya leo. Nimekuja kuona wagonjwa na kwa sasa niko katika hii wodi ya wanaume. Na mchango kidogo ambao nakuja kusaidia watu. Na hapa nina sabuni itawasaidia kufua, nina mchele hii pamoja na sukari iweze kuwasaidia hata siku mbili tatu. Na pole sana na magonjwa. Mungu atawalinda zaidi. Ndio.
Haya, asante sana, shukrani sana viongozi wangu. Mimi naitwa kwa jina la Jean Paul Kalenga. Mimi ni nesi hapa Annex Red Cross Community Society. Na niseme tu asante kwa sababu umekuja kutuona kweli. Acha Mungu awazidishie na Mungu awape nguvu, musiachie hapa muendelee sana na kiongozi wetu aliyetoka nchi ya tatu. Kiongozi, Mungu akujalie. Acha tuseme asante, shukrani.
Binafsi yangu mimi nikuase wewe mtaasisi, mtu ambaye unaamka kila siku ukiwa salama, jaribu kutenga basi japo muda wa kuomba kwa ajili yako, lakini pia kuwaombea watu ambao ni wagonjwa, kwa sababu ukiambiwa hali halisi anayopitia mgonjwa. Can you imagine, kuna mama ambaye tumeenda kumuona anashindwa hata kuongea, sauti yake haitoki. Yaani anaamini kwamba anaongea kwa sauti kubwa, lakini bado sauti yake haisikiki. Watu wa aina hii kiukweli ni watu ambao wana uhitaji wa moja kwa moja. Tunatakiwa kuwakabidhi mikononi mwa Mungu kama watu ambao tupo hai, tunaendelea kuishi, hatuna maradhi yoyote, basi tujaribu kumwomba Mungu asitufikishe kwenye hali ya aina hii. Tujaribu kujikabidhi mikononi mwa Mungu kila siku inayoitwa leo. Ukijaribu kuzungukia kwenye haya mahospitali tunayoishi, ukijaribu kuzungukia eneo waliolazwa wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki, nafikiri kuna kitu unatakiwa kujifunza, kuna kitu unatakiwa kukichukua kama somo. Hivyo ni kuasi ndugu yangu ambaye una chochote, una moyo, unatamani kufanya, usisite, fanya. Kuna watu wengi sana wenye uhitaji, kuna watu wengi sana ambao wanatamani wangepata mtu ambaye atawashika mkono japo kuwapa faraja. Tulikuwa na kidogo ambacho ndo hichi tunachoendelea kukisambaza kwa watu, ndo hichi ambacho tunajaribu kuonesha ule moyo ambao Mungu katujalia kuwa nao, ili kuwafikishia watu wenye uhitaji, watu ambao wana uhitaji wa moja kwa moja. Sio hao tu, tusingeweza kuwafikia wote kwa pamoja kwa sababu uwezo tulionao na wahitaji ni wengi sana. Kwa hivyo kwa wale wachache ambao tumejaliwa kuwafikia, tumuombe Mungu aendelee kutuzidishia ili kama tukipata nafasi nyingine kama hii ya kutoa basi tuweze kutoa. Pia ndugu yangu wewe ambaye unaweza ukachangia chochote kwa ajili ya hichi ambacho tumekiendeleza, kuna namba ambazo ziko hapo, unaweza ukatupia mchango wako siku yoyote muda wowote. Tutafanya kama hivi kwenda kuwaona wahitaji, kwenda kuwajulia hali wagonjwa, kwenda kusema nao japo machache, kushare nao maumivu wanayopitia kila siku inayoitwa leo. Naitwa Roy, hii hapa ni KASACO TV.
Kwa jina naitwa Johari Abisemba. Nimejifungua leo hii asubuhi asubuhi mtoto wa kiume. Tumeshukuru sana kwa msaada ambao wa ndugu zetu wametuletea. Kwa hiyo tumesema asante, asante, asante kwa jumla, na Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwapa moyo, azidi kubariki mifuko. Kulichotoka hiki, Mungu abariki kingine kiingie kabisa. Tunasema asante, asante sana tena sana.
Mimi naitwa Kashindi Chile Sangani, mtoto wa Shingendo, nimeoa Mbashinyaka. Nimetoka Marekani na niko katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Kwenye programu zangu ilibidi nifanye hili ili niweze kuangalia wagonjwa ambao wamezaa na nyinyi wa mama zetu ambao mnatarajia kuzaa hivi karibuni, na nina mchango ambao nimejifili kuwasaidia pia. Hapa nina sabuni, nina mchele pamoja na sukari iweze kuwasaidia. Na pole sana, na Mungu atasaidia, mtazaa hapa karibuni tu, nikitoka humu tu mnazaa. Asante sana. Mchango hii oh, na sabuni. Pole sana, eh? Mungu watilichao. Iniola na tunu bole bange bashipo tu nyuma yani. Ndio. Ole banga ba osa. Washika babile ino washika omo sukari, sabuni
Hiyo ndio imepasuka. Nimepata ajali.
da tu balushenchela. Pole sana kweli. Obi polotel. Sheta bino obi polotel.
Nena ni
Obi polotel indabi. Asante sana. Polotela ishapata. Bana ya besha ni.
Sabuni
Asante sana. Pole sana. Makole manga. Sawa sawa.
nakanya.
Makole manga. Uwana itenda.
Nakanya uzawadi.
Asante sana.
Ya mshiwe.
Nshinyendo.
Mshingenda pa zawadi.
Aha. Yangu ilibidi niweze kufanya mchakato wa kuangalia wagonjwa na nafikiria siwezi nikawaangalia bure. Niko na sabuni hapa ambayo nimebidi kwanza nitoe msaada huu ili iweze kuwasaidia pamoja na mchele pamoja na sukari. Ulisema uko na wagonjwa wangapi?
Yeye na ni mgonjwa.
Kwa hiyo hapa tunatoa kwa watu wawili. Sijui unasemaje. Tunaongeza nani moja nyingine. Umesema watoto wote ni wako. Sabuni pamoja na sukari hii.
Itawasaidia. Ndio. Dada, jambo. Pole sana na magonjwa.
Lakini zawadi unanikumbuka?
Mungu atakusaidia. Subiri.
Zawadi.
Ya, mimi naitwa Kashindi Chile Sangani. Watu wa Marekani wananiita Kashindi Tax kufuatana na shughuli ambazo tunakwenda kufanya, na mimi ndo mmiliki wa KASACO TV. Nimetoka Marekani na kwenye programu zangu ilibidi nifanye hiki ambacho nakwenda kukifanya kwa wakati huu ili niweze kusaidia kwa kuangalia wagonjwa, niweze kuwasaidia pia kile kitu ambacho Mungu amenibariki. Kwa leo niko na mchango wa sabuni au zawadi ya sabuni pamoja na mchele na sukari, na pole sana, Mungu atawasaidia. Tunaenda hapa au tumalizane na huyu. Acha tumalizane na huyu.
Mimi nitatoa kule juu subiri kwanza.
Wewe habari yako? Unaitwa nani? Pole sana. Mimi naitwa Kashindi Chile Sangani. Watu wa Marekani wananiita Kashindi Tax juu ya service ambayo tunakwenda kuzifanya. Pia mimi ndo mmiliki wa KASACO TV kambini Nyarugusu. Nimetoka Marekani na kwa leo niko hapa na kwenye programu zangu ilibidi nifanye mzunguko wa kuangalia wagonjwa pamoja na wazazi ili niweze kutoa msaada wangu pia. Na kwa leo nina msaada tu mdogo ambao ni wa sabuni pamoja na mchele pamoja na sukari ili iweze kukusaidia. Ndiyo. Asante sana, nisaidie hapo. Kwa nani kuna wagonjwa wangapi hapo? Mmoja. Ihi. Kuna mwingine hapo? Nyewe wote wawili. Nisaidie sabuni.
Tena le mara nikumbuka lakini wewe sawa au sawa.
Okay. Pole sana na magonjwa. Mungu atakusaidia. Ndiyo, nisaidie na mchele. Wanaisha hapa. Unakosa nani hapa?
Hawa wawili hao.
Umeshapewa. Pole sana na magonjwa. Mungu atawasaidia. Na sukari hii. Pole sana.
Tusaidie kusubscribe.
Na mchele hii. Pole sana. Mungu awabariki na Mungu atawalinda. Jambo. Pole sana magonjwa. Naitwa Kashindi. Kwa siku ya leo mimi natoka Marekani na mimi ndo mmiliki wa TV hii hapa kambi Nyarugusu. Naitwa Kashindi Tax, watu wa Marekani wanazoea kuniita hivyo. Na niko hapa nimetembelea katika kambi ya Nyarugusu, pia ilibidi niweze kutembelea katika hospitali niweze kuangalia wagonjwa, na siwezi nikawaangalia mikono mitupu. Kuna mchango kidogo au zawadi hapa ya mchele pamoja na sabuni pamoja na sukari hii. Tayari eh? Mnaisha? Asante sana. Kwa hiyo ni kazi yako kama
Twakanyamanga sana weno shirika ini mubuchi wa sende sube ndile siyo ano annex na twakanyamanga ono msaada biwaitani na balwacha muchunge na chuba staff hele mwakole manga na tunaona bintu biendelee mpaka suku chuchu.
mpe hata mtu pesa. Mwakole, mwakole manga sana. Asante sana. Mzee Mungu anaba na mipenda.
Sawa nikibo chiba mwibele che kyamba uchina maarufu nikibo chiba masa twakanyamanga mwatile chuma tutu atile china batu balwachi na abe chakwelela saka bino atendele bingi bya manga sana na abe chakwelele manga sana.
Mwakole sana. Asante sana.
Twashukuru kwa msaada mwalusha icho pia ichomona balwache batole na ebo hano twakanya Mungu amukwatileche zaidi na mube na ntema wazidi iba bibyo na Mungu amuongeze ali ashena bibyo aongeze ebinge zaidi.
Ndio. Ndio. Mwakole manga. Ndio. Mwakole manga.
Aya, sawa.
Asante sana.
Chila dimobochia kwa Vita Mela, mfanyakazi wa Red Cross. Twashukuru manga msaada wenu usuku mwachotoa abecha mwelele enu achingi lusuku mwa achwete bino.
Mwakole manga.
Aya.
Twakanya.
Twakanyamanga wa bwana asende wene asende sangani wa fedha.
Sangani.
Twakanyamanga wabe molo watumia wano twa next nile mlinzi wa ano Mungu wateleche na oelele wachi osi ala omo tumi Amerikani abe Mungu omone na ojalie na byoshoto yoto analembe a Yesu.
Niko mshingi oku baba, niko mshingi oku. Mshingi oku baba. Mwakole, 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 mwakole. Abenu tupu.
Yaani mimi yote iliyobaki ndio imepasuka sasa. Iliyobaki yote.
Ewa.
Kuna sabuni humo? Au mnaosha? Kuna utaratibu wa kuosha?
Utaratibu wa kuosha upo. Yeah, hapa. Tunabahatika baba.
Ewa. Tukalonge bene.
Ninaona sasa.
Amaona mbikie yani ile
Ewa.
Ma hai. Ndivyo tuko.
Be amuno sita.
Eko Makole. Mwambie atu mengine tunashukuru Mungu ampe nguvu.
Mie ndo huyo huyo.
Alete kama ndo kuleta na Mungu ampe nguvu za kutumika.
Mie ndo huyo huyo hapa.
Merci, merci.
Sabuni imeisha.
Pole sana kwa kukosa sabuni.
Mungu abariki sana.
Tayari pike.
Dogo baada ya kunyang'anya pikipiki shapata chuma kingine.
Majina Floribert Bwana Harusi, ni supervisor wa Health Education Health Community Health Workers. Yaani mimi ni mtu ambaye nasimamia afya kinga ya hapa Nyarugusu kambini kwenye sekta ya Annex Hospital. Yaani sasa hivi ni CHW. Ya kuhusiana na tukio ambalo limepitikana kwa siku ya leo, nimeshukuru maana ndugu zetu wametoa msaada kwa watu ambao ni wagonjwa. Kwa hiyo ni swala la kuwapongeza sana. Jamani, mimi nasema asanteni sana na karibuni tena. Kwa hiyo jambo hili pia liwe endelevu kwa watu wengine, maana hapa ndo nyumbani kwa baadhi ya watu tumetokea na wamekuja kuona ndugu zao, pia wametoa msaada kwa ndugu zao. Kwa hiyo issue hii nimefurahia na nimeipenda. Nasema ndugu zetu karibuni. Hata na wewe pia ukija utatafuta TV. TV gani? Kasaco TV. Ya, utatafuta Kasaco TV, watakufikisha Annex, utaonana na matroni pia, ila hamjafika ofisini kwangu. Na zawadi hamjaniachia, mmebagua. Haya jamani, nahisi ni hayo. Sijui kama kuna mtu akunioji kama inshallah, asante. Jamani, nimepewa soda, mimi ni supervisor hapa.
Bana, hii hapa ni hospitali ambayo kutokana na alichokisema boss wa maboss, tumekuja kutoa misaada ambayo tumejaliwa kama kamati, kama taasisi ya Kasaco TV. Tumekuja kurejesha, tumekuja kurudisha tabasamu kwa watu ambao ni wana uhitaji, watu wenye uhitaji na vitu kama hivyo. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwaona na kuwajulia hali, lakini pia hatukuja mikono mitupu. Kutokana na kile kidogo ambacho Mungu alikuwa ametujalia, basi tumechangia nao. Nafikiri mmewasikia wagonjwa wenyewe kutokana na kile ambacho walikirudisha na wao kama maombi na shukurani. Pia ni kuombe ndugu yangu ambaye umejaliwa, wewe ambaye upo popote kwenye kona zote za dunia hii, popote pale ulipo, endapo unajisikia chochote kile ambacho Mungu amekujalia, jaribu kuangalia nafasi gani ambayo unaweza ukashare na jamii ambayo inatuzunguka. Jaribu kuangalia namna gani vipi unaweza ukashare na yeyote mwenye uhitaji. Hii ni baraka ambazo tunazichota kipindi hichi cha uhai wetu, ambazo tutakwenda kuulizwa siku ambazo pumzi yetu imeachana na mwili. Nafikiri wanaosoma vitabu vya dini hili watakuwa wanalijua kwamba utaulizwa mali zako umezipata vipi na umezitumia vipi hapa duniani. Ni kuase ndugu yangu ambaye una moyo, lakini pia unatamani, usisite. Kama unatamani kutoa, ukiwa unatamani kusaidia, ndugu yangu, usisite. Saidia kwa sababu unajijengea nafasi nyingine mbele za Mungu. Asante kwa ambaye tulikuwa na wewe kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Mimi niseme pia asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zote zote kila siku tunaitaga leo. Naitwa official Roycan _255. Tulikuwa hospitali hii. Nafikiri endelea kuambatana nasi mpaka pale tutakapofikia tamati wa kugawa hii misaada. Huu ndio mwanzo, bado kuna hatua nyingine na nyingine na nyingine ambazo zinaendelea kila siku inaitwa leo. Asante. Tukutane another episode. Ciao.
Kasaco TV, we make it happen.